Jahiliya. Ahsante. Tunataka kujua vipi tumjue Imam wa zama ndo tusiage dunia na tusifariki kama watu waliofariki zama za jahilia kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaangalia Qur'ani yenyewe inatuonyesha njia ya kutafuta, njia ya kutafuta kumjua Imam wa zama. Qur'ani inasema qul siru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum. Tuko na mifano katika masahaba, tuko na mifano katika watoto wa Ahlul Bait, mitume na wengineo ambao walikuwa wakifuata Imamu wa zama kwa njia ambayo inatakana. Tunaweza leta mfano kama Abul Fadhl Abbas, tunaweza leta mfano kama Ali Akbar, tunaweza leta mfano kama Imam Ali kwa zama ya Mtume, vile alikuwa akimfuata Mtume, Mtume ndiye alikuwa nini imamu wake wa zama. Lakini tukiangalia tutasema huyo ni imamu, yeye amepatiwa cheo fulani, nguvu fulani ambaye anajitakasa ndiye aweze kujichunga na madhambi na kufuata imamu wake wa zama. Tunarudi katika masahaba ndio tulete mfano ambaye itaeleweka inshallah. Katika masahaba tuko nao Salman Farisi, tuko na akina Miqdad, tuko na akina Abidhar, tuko na akina na wengineo. Sisi tumeamua tuchague kwamba Bilal bin Rabah al-Habashi ambaye ndio mfano bora wetu sisi wa Afrika inshallah. Ndio tujue vipi alikuwa na imam na mtume na alifuata hiyo njia vipi baka waga. Bilal bin Rabah, tukiangalia kisa chake, inasemekana watu hamtumjui isipokuwa kwamba Bilal alikuwa ni mwadhini wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini njia ya kufuata imamu wa zama, hususan imamu wetu wa sasa hivi, itakuwa ni karibu sana. Tukiangalia kwamba venye Bilal aliishi itatusaidia sana. Kivipi? Kwamba Bilal alikuwa kabla ya bi'tha, kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sasa hivi sisi tuko kwa zama ya ghaiba, Imam Zaman hajadhihiri bado. Sasa hii zama ya kabla vipi ndio tuishi, ndio Imam Zaman akidhihiri, baada ya pia kudhihiri tutakuwa na imam vipi? Tukiangalia maisha ya Bilali itatufundisha kwa kiasi inshallah vipi tunatakana tukue kwa zama hii ya ghaiba inshallah. Bilal inasemekana kwamba kabla ya bi'thatun Nabi sallallahu alaihi wa ali, mama yake alikuwa ni msichana wa mfalme wa nchi wa Yaman, na nchi ya Yaman ilikuwa iko chini ya utawala wa Habasha. Habasha ilikuwa ni nchi ya Kikristo, ilikuwa inafuata Nabii Isa alayhi salam. Sasa ilikuwa chini ya utawala wa Ukristo na mamake alikuwa ni Mkristo. Baada ya Waarabu walikuwa kuna hii ghazwa na ada kwamba wanaenda nchi wanapigana, wanachukua wanawake wanawaleta kama watumwa. Sasa katika vita walienda Yaman watu wa Saudia, tutawaita nchi ya saizi ni Saudia, wa Uarabuni. Walienda huko wakapigana na wakashika mamake Bilal, wakamleta kama mtumwa. Na vile vile walikuwa venye tumesema wanaenda manchi tofauti tofauti, walienda pia mpaka Habasha wakaleta watumwa pia. Hivyo hivyo ndio sasa wakiwa watumwa mamake Bilal na babake Bilal ambaye alitoka Habasha, wakakutania wapi? Wakakutania Maka. Sasa wakawana, mamake Bilal alikuwa ni msichana wa mfalme na alikuwa ni msomi na alikuwa mwenye elimu. Sasa baada ya kuzaliwa Bilal, mamake alimfundisha kile ambacho alikuwa amejifundisha akiwa msichana wa mfalme, Ukristo. Na kwa sababu alikuwa ni msichana wa mfalme, alikuwa kuna nini na nguvu ya kufikia kwa vitabu zenye zinaongea kuhusu tarehe za kabla na za baada na kwamba kitu gani itatokezea. Sasa akamwambia kwamba kijana yake Bilal kwamba kuna mtume na mtume wetu Yesu, yani wa Kristo, alisema kwamba kuna mtume atakuja nchi fulani ambaye ndio hii Bilal, ndio hapa Maka, na atazaliwa na kuna sifa fulani na fulani na fulani. Sasa baada ya kukua mkubwa, Bilal alikuwa ni katika watumwa ambaye alikuwa ako na elimu Na alikuwa akona elimu kwamba kuna watu nini mtume atakuja. Sasa yeye alikuwa akona hiyo hamu kwamba anasubiria kwamba nani mtume atakuja na atakuwa katika wafuasi wake inshallah. Sasa tukiangalia baada ya kukuja mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bilal alipata habari kwamba kuna mtu amekuja na anasema yeye ni mtume. Akaenda kufuatilia ndio ajue ni ukweli na ni vipi na vile amefundishwa na mamake inakutana na hiyo hali ama ni vipi. Akaenda akakutana, akaona kwamba ni kweli ni mtume na ndio vile venye alifundishwa na mamake. Sasa akakubali Uislamu. Sasa kuanzia hapa tunaangalia kwamba tunaona kitu ambaye imemfanya Bilal akakuwa ni katika wafuata dini ya mtume ni kwamba alikuwa na elimu na kwamba amesoma na ana hamu kwamba kumfuata mtume ambaye anatakana akuje. Kwa upande wetu itakuwa ni Imam zamani wetu wa zama, tunatakana tumjue na tu kuwa na hamu yake akija. Bilal venye alikuwa na elimu, Waarabu walikuwa wakimtuma tijara na wanampatia mali yake, anaenda anafanya tijara na anawarudishia, na alikuwa ni anawaletea riba kubwa sana.